Mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yangu ambayo ni Yagomba TV. Like, comment, share na marafiki. Lakini vile vile nataka nikuoneshe leo hii kuhusiana na baadhi ya magonjwa mbalimbali ambayo kwa wewe mfugaji utakuja kukutana nayo magonjwa kama namna hii. Ukimwona kuku huyu jogoo mmoja mkubwa kabisa ambaye mpaka sasa hivi unaweza kumuona hapa, unaweza kumuona kwamba anapotembea tutagundua kwamba si mzima, anaumwa huyu, hayuko sawa, anaumwa. Na ni kwamba tu kama muda usipokuwa mrefu basi kuku lazima uweze kumpoteza. Ukiangalia jinsi anavyoweza kufanya, unaweza kuona mazingira ambayo anaweza kuyaonesha mtazamaji wa Yagomba TV, kama ana koroma hivi. Lakini vile vile pia na ukiangalia upande mwingine wa jicho lake, ni kuonesha mtazamaji wa Yagomba TV, utagundua kwamba so hata anakuja kumshika hana tatizo lolote. Dalili ni kwamba huyu anaumwa. Ukija kuangalia upande wa jicho, jichoni, upande wa jichoni utagundua kwamba utaweza kuona jicho hili moja limeziba, ila huku nalo vile vile ili jicho huku limeziba, lakini upande wa pili tena, mtazamaji wa Yagomba TV, utaweza kugundua kwamba nalo vile vile imeweza kuachia, na maana ili hapa yenyewe haina tatizo lolote. Lakini katika upande wa pili huu kwa ajili ya kuonesha vizuri hapa, naona anaanza ku machachari, lakini kwa upande wa pili utaweza kugundua, utaona kabisa jicho limefunga. Hii ni dalili kwamba huyu kuku si mzima, ni kuku ni mgonjwa, anaumwa. Ukiangalia hali inayoonyesha hapa anaumwa. Kuna magonjwa aina mbalimbali mtazamaji wa Yagomba TV, lakini niseme tu ni kwamba unaweza kujifunza mafunzo ya ujasiriamali kuhusiana na magonjwa kupitia namba ya simu ambayo ni 0762956366, au kuhusiana na magonjwa moja kwa moja na ufugaji kwa ujumla, tiba na vitu vingine vyote kupitia Yagomba TV. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Na hapa nilikuwa najaribu kukuonesha kuku ambaye anaumwa. Ni jogoo huyu, huyu ni mgonjwa. Ukiangalia hali anayoonyesha hivyo, ujue kabisa huyu ni mgonjwa. Kwa mfano labda ningetaka kumkamata hapa. Kama unavyofahamu kuku yote akiwa mzima ukitaka huwezi kumkamata kirahisi namna hii. Lakini mimi namkamata kama hivi na namleta hapa pembeni. Hii ni dalili kwamba huyu kuku ni mgonjwa. Nikimwachia hivi unaona anaenda. Unajua kabisa kuku kweli ni mgonjwa. Kuku ambaye ni jogoo kabisa mzima huwezi kumkamata kirahisi namna hii. Na hayo yote yanaonyesha kwamba huyu kuku ni mgonjwa. Na kama unavyoona mtazamaji wa Yagomba TV, wakati kwa hapa ameweza kuharisha, kaharisha mharo huu, kinyesi cha rangi ya njano. Kinyesi kimechanganyikana rangi ya njano. Hii hapa ni dalili tosha ugonjwa ambao anaumwa tayari, nishaanza kufahamu anaumwa ugonjwa gani, na bahati nzuri ameweza kuharisha kinyesi hichi nikiwa niko hapa hapa. Kwa hiyo kuna dawa maalum kwa ajili ya kuweza kutibu ugonjwa huu ambao anaumwa, mtazamaji wa Yagomba TV, na tayari bila hata kuweza bila hata kupepesa macho tayari nishajua moja kwa moja kwamba ni ugonjwa gani ambao anaumwa huyu kuku ambaye niko naye hapa ni jogoo. Na hapo unavyoona mtazamaji wa Yagomba TV ni kwamba hali yake.